Wa Kibamba, nimekulia Kibamba, nimeishi maisha ya Kibamba ninayoyaishi. Kibamba oye! Nimeishi mafanikio ya Kibamba, lakini pia kwa changamoto nazo nimeziishi, lakini najua matamanio na yajua pia matarajio ya wana Kibamba. Kibamba oye! Niwahakikishie, nimedhamiria kuunganisha nguvu zangu zote na za kwenu ili kupata majawabu ya changamoto za Kibamba. Kibamba oye! Niwahakikishie mbele ya hadhara hii, endapo mtamchagua Dr. Samia Suluhu Hassan, endapo mtamchagua Angella Kairuki na endapo mtawachagua madiwani wa Chama cha Mapinduzi, kwa hakika Kibamba itabamba, Kibamba itakuwa haina mbambamba na mengi yatawezekana. Kibamba oye! Najua mnajua kwamba mmenikopesha imani. Niwahakikishie yote mliotumia, gharama mlizotumia na muda wa kufika hapa, nitakachofanya ni kuwalipa kupitia utekelezaji wa ahadi nitakazozitoa. CCM oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, nipende kusema nalipokea deni hili kwa unyenyekevu mkubwa, na niwaahidi wananchi wa Kibamba, niwaahidi wananchi wote kwamba nitatumia nguvu zangu zote, akili zangu zote, karama na vipawa vyangu vyote kuwalipa kwa upendo na uungwana mkubwa mlionionyesha. Asanteni sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, naibu katibu mkuu na viongozi wote meza kuu, wananchi wenzangu wa Kibamba, yapo mafanikio mengi ambayo tumeyapata katika jimbo la Kibamba, lakini kabla sijaenda huko, niombe kwanza nikishukuru chama changu. Mchakato ulikuwa ni mrefu, tulianza wagombea 45, baadaye wakabaki 8 na hatimaye mkaona mimi Angella Kairuki naweza kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi kwa nafasi ya ujunge jimbo la Kibamba. Kibamba oye! Samia oye! Kairuki oye! Madiwani oye! Kitinda oye! Wangu umeelezwa, nimekuwa mtumishi wa umma wa muda mrefu, nimehudumu kama waziri, nimekuwa mbunge, lakini pia nimeshiriki kama msaidizi wa rais. Wasifu wangu huo unaeleza tu jambo moja kubwa: hakuna mlango wa serikali nisiyoweza kuufikia. CCM oye! Nitagonga hodi na kupata majawabu ya changamoto zetu wana Kibamba. Kibamba oye! CCM oye! Ndugu zangu wana Kibamba, ombi langu lingine kwenu, ili niweze kuitekeleza kazi hii ninayoiomba, tumpigie kura nyingi za kishindo kuliko kuwahi kutokea Dr. Samia Suluhu, Angela na madiwani wa CCM oye! Mkifanya hivyo chungu chetu kitakaa sawa. Bila kukaa sawa, bila kuwa na mafiga matatu, tutatetereka. Ndugu zangu, nihitimishe kwa kugusia kidogo sana katika vipaumbele. Nilieleza changamoto ya mitaji. Serikali imefanya makubwa kupitia fursa ya upatikanaji wa mitaji katika halmashauri. Nitaendelea na mimi kusimamia kuhakikisha fedha hizi zinaendelea kutolewa ili ziweze kuwanufaisha wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Kubwa, nitasimamia uwezeshaji wananchi kiuchumi. CCM oyee!